Hii picha ambayo iko hapo juu, hii ni groupe ya Twirwaneho. Wanyarwanda wote waikutanana wakafanya kikao chao kule Minembwe, watoto, wasichana, wababa, wazee kwa watoto, wababa kwa vijana, waikutanana wote, wazee wote wa Kinyarwanda. Hii picha ambayo unaona hapo, walikuwa kwenye kikao cha Wanyarwanda wote ambao wanaishi ndani ya Kongo. Hao Wanyarwanda ambao wako ndani ya Kongo walikuwa wanajiuliza, sisi toka tumeanza kupigana hatujafika popote pale. Vita zote ambao mnaona Wanyarwanda wako napigana hawako na kuwa marais. Kwa nini sisi hatutaki kuwa marais? Ruberwa aitumika mserikali ya Kongo. Ruberwa alikuwa mbunge kule Kinshasa. Ruberwa. Moise Nyarugabo alikuwa mbunge kule Kinshasa. Moise Nyarugabo. Lakini toka Moise Nyarugabo iko natumika mserikali ya Kongo zaidi ya miaka kadhaa, hakuna kitu kenye ametusaidia. Ruberwa hakuna kitu kenye wamepata. Moise Nyarugabo aitumika mserikali ya Kongo muda mrefu sana, lakini hakuna kitu kenye wamewasaidia. Ukienda kule Minembwe hakuna barabara nzuri, hakuna njia nzuri, hakuna barabara ya kupita gari. Gari haiwezi ingia Minembwe. Nikiingia Minembwe, hiyo gari watenda wananyanyua, watenda wananyanyua hiyo gari ikienda Minembwe. Barabara hakuna. Ukienda kuangalia maji, hakuna maji, hakuna umeme. Wanyarwanda ambao wako kule Minembwe, hao Wanyarwanda ambao wako kule Minembwe walifanya kikao chao wakasema, sisi tuko tunateseka, tuko tunakufa bure, kwa sababu wandugu zetu ambao wako mserikali ya Kongo hawako natusaidia kutujengea barabara, kutupata basi maji, kutupata basi umeme, hakuna. Wakitaka kuchaja, wakitaka chaji ya moto, kuchaji simu pake jua iwake, jua kama ijawaka hawezi wakapata moto ya kuchaji simu, kwa sababu wanatumikisha hii zile pano, watu ambao kama mjui pano, zile pano za kuchaji simu, za kuchaji betri. Unaona? Sasa hao Wanyarwanda wanasema sisi hatuko tunakuwa maraisi. Kwa nini wamoja wetu hawafiki kule Kinshasa kule wapige coup d'etat? Yani wapige coup d'etat, yani kufanya mapinduzi kule Kinshasa, mapinduzi ya Banyarwanda wafanye kule Kinshasa, umoja wao wa Kinyarwanda list awe rais kule Kinshasa, labda wanaweza kaokolewa maisha Wanyarwanda hao ambao wako ndani ya Kongo, kwa sababu ukija kuangalia ndani ya serikali ya Kongo, Wanyarwanda wamepewa kila kitu. Ukienda kuangalia bunge ya Kongo, Wanyarwanda wapo mbunge. Ukienda angalia mkijeshi, Wanyarwanda wako mkijeshi. Ukienda angalia mkipolisi, Wanyarwanda wako mkipolisi. Sijui wanatafuta nini. Tena ukija kuangalia wakubwa wa majeshi wa Kongo, wakubwa wa majeshi ya Kongo kusilimia 90 ni Wanyarwanda, ni Wanyarwanda. Mimi nawaambia ukweli, ni Wanyarwanda. Wakubwa majeshi wa Kongo, wakubwa kama unasikia mkubwa majeshi ya Kongo ni Wanyarwanda, lakini kurizika wariziki. Ukienda angalia bunge kule Kinshasa, Wanyarwanda wanajaa mkibunge, wako ngazi zote za serikali ambao wanazijua, Wanyarwanda wako ndani, wako ndani. Lakini kurizika sasa, watie amani, watoto wao waishi vizuri, watu waishi vizuri, hakuna. Wao bado wanasikilia silaha, silaha za kuua raia. Kazi yao ni kuua watu, kuua raia ndio kenye wanikalia, lakini kufanya kitu kimoja cha maana, acha sasa tuishi vizuri, tujenge hapa Minembwe, tujenge barabara, tuweke moto, tuweke umeme, hakuna. Wakipata pesa wanda jenga Rwanda, wanda kununua manyumba Rwanda. Baruberwa bako na nyumba Rwanda, Bamoise Nyarugabo bako na nyumba Kigali, wamejenga Rwanda. Lakini Kongo sasa kwenye wanaishi, Kongo kwenye wanaishi miaka mingi sana, wamoja wamezaliwa ndani ya Kongo, wamoja Wanyarwanda walizaliwa ndani ya Kongo hadi wamekuwa wazee ndani ya Kongo, lakini hakuna nyumba yenyewe wanajenga. Utaona bunyumba bwao ni budogo budogo, bunyumba wa msongi. Kama unajua nyumba msongi, zile nyumba ambazo tulikuwa tunaishi zamani sana, miaka ya zamani kwa wazee, nyumba bule bwa miti, nyumba ya miti wamejenga, wamezeeka na nyasi, ndio nyumba ambao wanaishi hemo. Unaona?
Lakini kufika popote hawako nafika. Maisha wako na rizika na maisha wako, serikali ya Kongo iwapa kila kitu, lakini wao bado wanakuwa na ile tabia mbaya, roho mbaya, roho ya mauaji ndio wako nayo, roho ya mauaji, wanikalia tu kuua watu, kuua raia, na wakienda kuvamia wamaimai pia, wamaimai wako na baua, wamaimai wako na baua, bakienda kuvamia wamaimai. Watu wako mkijeshi ya Kongo, ile jeshi ya Kongo ambayo mnaisikiaka inaitwa FARDC, Wanyarwanda wako mkijeshi ya Kongo wanatumika tena, ni wakubwa wao, ndio wanapanga mambo ya vita, ni wao ndio wanapanga vita, na ndio maana unaona Nord Kivu imechukuliwa. Mwenye ipana Nord Kivu alikuwa ni Mnyarwanda ambao wanamuita Alexis Gisaro, sijui kama mnajua Alexis Gisaro, ule ni Mnyarwanda ndio aipana Nord Kivu. Felix alipomweka pale asimamie Nord Kivu yote, alipowekewa tu mkasikia Goma imechukuliwa. Goma bakupigana vita, ilikuwa tu ni mpango yao tu wamepanga kule Kinshasa, Goma ikachukuliwa. Mkasikia Bukavu imechukuliwa, ilikuwa tu ni mipango ya kule Kinshasa. Wanyarwanda ambao wanasimamia mambo ya vita, baki na Denis Nyakeru, Baki na Denis Nyakeru mke wa Felix. Na ndio maana unaona Kongo, vita ya Kongo ni kama ni vita ya wanasiasa. Vita ya Kongo ni vita ya wanasiasa, hawapigani vita ya ukweli, kwa sababu ukija kuangalia kijeshi, wakubwa majeshi ni Wanyarwanda, sio Wakongomani. Wakubwa yani Mkongomani atakuwa chini ya Mnyarwanda, Mnyarwanda ndio atakuwa juu, Mkongomani chini. Ndio gisi Kongo gisi ilivyo, na ndio maana unaona hii jeshi ya Kongo inapoenda kwenye vita yoyote ile haikuwa kinashinda vita. Hii jeshi ya Kongo ambayo inaitwa FARDC inapoenda kwenye vita yoyote ile, FARDC haishindaki vita, kwa sababu watraîtres ni wengi sana, watraîtres. Mchanganyiko upo ndani ya Kongo, mchanganyiko upo ndani ya kijeshi. Utakuta Waganda wako ndani mkijeshi, utakuta Wanyarwanda wako mkijeshi. Sasa wataweza vita kivipi? Watu ambao wanawezaka vita ndani ya Kongo ni wa Mai Mai. Wa Mai Mai ndio wanawezaka vita.